Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, leo kazi yangu ni kukusogezea video na matukio mbalimbali ambayo yalitokea siku ya jana kwenye harusi ya Ricardo Momo pamoja na Ninos mwanamke wake. Toka kuletea hapa watu wakiimba na kufurahi. I say, deka unavodeka kama mtoto nakubembeleza mimi ni wako. I say, ya mapenzi naogopa sana. Zuchu anashika kifua anamwimbia Diamond. I say, I say, usije nacha wewe solemba. Watu wanaenjoy, watu wanafurahi. I say, asante sana. Aha. Anasema bila wewe siwezi ishi. I say, wanataka mapinduzi na mapinduzi hawayawezi. Watu walienjoy, watu walifurahi sana. I say, watu walifurahi, watu walienjoy sana. Sasa hapa komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba maumivu ya mapenzi anayaogopa sana, Ricardo Momo na Ninos wedding. Huyu akaja akasema kwanza nijue Lokole yeye alikuwa na nani, make hapo kila mtu ana pisi yake. Huyu akaja akasema kwamba sherehe ya Ricardo Momo ila main character ni Diamond na Zuchu. Kwamba bwana sherehe ni ya Ricardo Momo lakini wahusika wakuu ni Diamond na Zuchu. Wanaume wanaimbiwa huku wanaangaliwa huku na, kwamba wanaume wanaimbiwa huku wanaangalia huku na huku. Huyu akaja akasema kwamba may God protect you guys, Diamond and Zuchu beauty. Huyu akaja akasema usiende mbali nami. Kwa sababu kwamba we jobless, hii sio comment unaoitafuta, kama sio shuka chini utaikuta. Huyu akaja akasema so lovely, kwa sababu kwamba ndoto ya kila mdada. Huyu akaja akasema Diamond na Zuchu hot, kwa sababu kwamba ukiona hivi unaweza kutafuta dem. Huyu akaja akasema pia kwamba our song, kwa sababu kwamba walai kukosa mpenzi hapo unajiona hufai hata kuwepo. Huyu akaja akasema pia kwamba nimelia sana, kwa sababu kwamba P Diddy hayupo hapo kweli, kwa sababu kwamba we always pray for you guys, God will guide you anywhere from bad people. Kwa sababu kwamba huhitaji tu kufanya mazoezi na kupunguza kula ili kupungua. Unahitaji kwanza kusafisha mwili wako kwa kuondoa mafuta yaliyoganda kwenye tumbo. Huyu akaja akasema pia kwamba nimemuona demu wa P Diddy. Huyu akaja akasema WCB for life. Kwa sababu kwamba ila wembamba mzuri jamani, tuacheni tu masihara. Hebu kaoneni Kazuchu, wanene piteni na minyama zenu kushoto. Hala hala, msikomenti mpaka muanze, kwamba msikomenti mpaka muanze gym. Kwa sababu kwamba nimemuona mchumba wa P Diddy. Kwa sababu kwamba bedroom package zipo ndani. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba where is the damn song? Yeah, huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Diamond Platnumz alituahidi baada ya siku 3 tutatoa wimbo, lakini mpaka sasa hakuna kila kitu. Diamond yuko busy na harusi. I don't trust her. So huyu hapa anasema hamuamini huyo mwanamke kabisa. Na huyu akaja akasema me too. Jamani. Mawifi mbona mnanongwa? Mapema hii tayari mshaanza hamumuamini wifi yenu. Acheni nongwa bwana. Acheni nongwa jamani. Mapema sana kuanza kusema hamumuamini. Kwa sababu kwamba akili inamuwaza malaika. Huyu akaja akasema tafuta hela, acha mawazo mgando. Kwa sababu kwamba humu ndani simu zinazotumika ni iPhone 2 kudadadadeki. Kwa sababu kwamba hao ni ma iPhone users. Kwa sababu kwamba ex akileta dharau inabidi ufanye hivi ili ajue wewe ni mwanaume na sio mtoto.
Alikuwa anamuona jamaa hawezi kumove on. Okay, sasa hivi sijui anajisikiaje. Kwa sasa kwamba lo, kweli kuna watu ukiwafosia talaka kumbe wao tayari wana super sabu zao. Ndio hii kitu sasa kaifanya Ricardo Momo. Kwa sasa kwamba mashallah, kumbe tayari wifi mjamzito, hongera sana kaka. Kwa sasa kwamba mbona mnasiri sana jamani. Kwa sasa kwamba Momo katisha tena sana. Huyu akaja akasema kwamba anakimbizana na Manara, sema huyo ni kimya kimya. Kwa sasa kwamba nini hiki? Hongera sana Ricardo Momo, maisha yenye afya kwenu. Kwa sasa kwamba mashallah, mwingine mashallah. Kwa sasa kwamba brother Diamond pata mzifanya mpango aisee, Zuchu na yeye umweke ndani mapema. Hongera sana kwamba hongera sana Ricardo Momo kwa kupata mkwe. Huyu akaja akasema kwamba she is so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba za ndani kabisa, au basi nitasema kesho asubuhi. Kwa sasa kwamba safi sana. Kwa sasa kwamba mzee wa za ndani kabisa. Kwa sasa kwamba hapo P. Diddy ndio yupi? Huyu akaja akasema za ndani kabisa. Kwa sasa kwamba da, mwanaume sio mtu wa kumchezea. Wewe ukijiona sukari anakuletea asali. Ila Momo hongera, mke umepata, tukuombee Mwenyezi Mungu akujalie iwe ndoa ya heri, muishi kwa amani. Kwa sasa kwamba Momo anacheza kipapa, kwamba Momo anacheza kipapa. Kwa sasa kwamba wifi Esma yuko wapi? Tumrushe roho malaika na mikalio yake kama furushi. Kwa sasa kwamba bwana harusi hapa anacheza au anatembea huku na kule. Yakasa kwamba lile kalio sijui angevaa shela ipi. Hongera sana mzee wa kudere, umeona mbali. Huyu akaja akasema pia kwamba kaka malaika anakuita huko. Kwa sasa kwamba akishajua Uturuki atamkimbia Ricardo Momo wake. Kwa sasa kwamba yani P Diddy atakuja kwenye harusi ya shemeji yake. Kwa sasa kwamba huyu mkaka nilimsikiliza siku anahojiwa yeye na yule mkewe wa kwanza, nikaona yule dada alikuwa sio type yake kabisa. Yule first wife anaongea kama cherehani. Huyu kaka alikuwa mstaarabu sana kwenye kujibu. Alitulia kuonesha yeye ni mwanaume, alijishusha akamheshimu yule dada. Kwa kweli wasingeweza kuishi miaka mingi. Ila huyu sasa ndoa, ila sasa huyu ndio ndoa kutoka kwa Mungu. Anavyo deserve ni mke matilio haswa. Ila kuna mahali unaweza kupitia, unaweza kupita, Mungu anakupitisha kwa kukufundisha tu, ila sio pa kukaa muda mrefu. Ni kama shule ya muda ili Mungu kupite, kwamba ili Mungu kupita aweze kukutumia. Huyu ndiyo mke wake haswa, yule alikuwa wa kumtawala mume.